Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, ni wakati mwingine tena tunakutana katika wasaha mzuri ule ambao tunakuletea tafiti na uchambuzi tofauti tofauti, ambao mambo mengi yanaendelea huko duniani. Mimi na wewe kwa pengine hatuyafahamu, kwa sababu ya The Planet Media ni sayari ya burudani, sayari ya habari, inakusogezea taarifa hizi karibu popote pale ulipo katika taifa hili la Tanzania, hata nje ya Tanzania. Usikose kushare, kusubscribe, kucomment ama kulike, kutana on notification ili kupata hizi taarifa popote pale zitakufikia kwa wakati. Tuko na Profesa Kagusa. Katika wiki iliyopita, kwenye kipindi kilichopita, tuligusia mambo tofauti tofauti sana yanayotokea huko ulimwenguni, hususan katika mataifa makubwa yaliyoendelea, na leo tuko hapa kuligusia taifa kubwa zaidi inaposemekana ndio sehemu ambayo imesimamisha dola na ndio sehemu ambayo inaiendesha dunia mpaka sasa hivi. Hii ni USA, United States of America, na tunajua kitu ambacho kinaendelea sasa hivi katika hii 2024 ni kipindi cha uchaguzi kwa huko United States of America, na ni vitu ambavyo vya kustajabisha ndugu mpenzi mtazamaji, ambavyo vinatokea ni hususan huyu Mheshimiwa Donald Trump aliwahi kuingia madarakani kwa kipindi kilichopita, lakini alikaa kwa muhula wa kwanza tu, hakuweza kupata muhula wa pili, na si kawaida kutokea katika mataifa haya au mataifa duniani tofauti tofauti kutokea kitu kama hicho. Imekuwa ajabu yeye kuwa ni mteule kurudi tena katika swala la kugombea, na mwisho wa siku huenda akapata hayo madaraka. Mimi sifahamu ni nini ambacho kinajiri au kitu gani ambacho tunatengenezewa katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe. Ili tuyafahamu mengi zaidi, leo tuko na Profesa Kagusa ambaye atatujuza zaidi. Kwanza tunahitaji kumfahamu Donald Trump ni nani na ni kwa nini sasa ilitokea hivyo awamu ya kwanza na hii awamu ya pili inatokea hivyo. Maalim, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nashukuru sana kupata muda mzuri zaidi wa kufanya kipindi kingine kabisa ambacho tunahitaji kuyafahamu mambo mengi sana yanayoendelea huko ulimwenguni. Na hapa katikati ilishatokea ile vuguvugu la Donald Trump, hususan katika taifa kubwa zaidi USA, ni dola kubwa.
Naam. Naam. Naam.
Tunahitaji kufahamu, mimi na wapenzi watazamaji wa The Planet Media wanahitaji kujua huu mchakato. Kwanza Donald ni nani na ni kwa nini ilitokea vile?
Katika kipindi chote tangia taifa la Marekani kupata uhuru, maraisi kuanzia rais wa kwanza George Washington DC ambayo kufikia kwa rais sasa hivi kwamba Rais Donald Trump ni kitu ambacho ni cha pekee kwa kweli, ni kitu ambacho cha pekee sana katika chaguzi zote za Marekani hakija kutokea kwamba rais akajirudia mara mbili na akaweza kushinda. Sasa kwa nini Trump ameweza kurudia uchaguzi na akashinda? Kwanza kabisa tufahamu kwamba watu wengi hawamjui Donald Trump. Watu wengi wanamuona tu labda ndio yuko wamemfahamu kupitia pengine kwa rais. Lakini Donald Trump kwanza watu wajue ndo bilionea. Trump ni bilionea duniani.
Na ni miongoni mwa watu wenye pesa nyingi duniani.
Mabilionea, yani sio mabilionea, matilionea. Donald Trump. Kwa si pengine kama watu wanavyomchukulia ni mtu tu yani kama sisi marais wetu wanavyogombania gombania ba uchaguzi ndio sasa na Donald Trump.
Kawaida
Donald Trump agombanii pengine kurudia kugombania uchaguzi, pengine kuna maslahi labda ya kipesa anayataka. Yeye mwenyewe ni trillionea. Kwa hiyo watu walifahamu Donald Trump ni trillionea na makampuni mengi sana. Ana mahoteli, ana maviwanda kutengeneza mawaini, ana viwanda vya ndege hizi ndege anopaa, viwanda vya ndege, ana viwanda vya nguo. Kwa ni mtu ambaye ni trillionea na amezaliwa katika familia ya watoto watano, yeye Donald Trump, na baba yake pia vile vile alikuwa ni bilionea. Na Donald Trump ndo ameshiriki katika ujenzi wa ile daraja ya New York, ile daraja unaona kubwa.
New York City pale
Yeye ndo amesimamia ile contract kwa sababu Donald Trump ni engineer. Na yeye ndo ametoa gharama za kujenga ile daraja. Sasa niangalie limegharimu material ni mangapi?
ngapi
Lile daraja ambao watu wanaangalia kwenye movie, daraja moja refu sana la New York. Kwa hiyo yeye ndo ameweza kulisimamia bwana Donald Trump na pesa gharama ya kwake yeye.
hii mwalimu?
Kwa sababu umemzungumzia Donald Trump katika ukubwa wa kumiliki fedha, miongoni mwa watu ambao wanamiliki fedha nyingi sana duniani, na yeye yumo katika watu hao.
Naam. Naam. Naam.
Sasa
Naam.
haiwezi kuwa ni kitu cha tofauti kwa mfanya biashara kuingia katika swala la madaraka kwanza,
Wenzetu wanavyoingia kwenye upande wa madaraka, kuna mission zao, sio za kipesa, sio za kipesa.
sio za kipesa.
Kuna mission zao ambazo zingine pengine wanataka kujaribu vitu ambavyo wamevitengeneza, waone vipi tutavijaribu, itareact vipi katika nchi za watu. Mimi nikiwa rais mfano wa Marekani, nataka nijaribu labda dawa yangu fulani nimetengeneza, lakini katika nchi fulani, kwa sababu mimi si ndio rais wa Marekani. Sasa tofauti na sisi labda pengine tunachungulia pale nitapata mapesa ruzuku.
Okay,
Kwa tofauti na wenzetu wanavyokuwa. Kwa sasa hizo nchi za magharibi na Amerika. Kwa hiyo Donald Trump ni rais, kwa nini kashinda sasa uchaguzi mara ya pili? Kwanza ni tilionea. Alafu ana matilionea. Matilionea wenzake wote kuna mission wanazihitaji. Sasa lazima pale mbele wamweke tilionea mwenzao ili ziweze kukamilika zile mission, kuzisimamia yeye tilionea mwenzao.
ambaye ataenda kuzisimamia.
Ndio maana ukiangalia huku nyuma Donald Trump ana kina Elon Musk, ana kina Bill Gates. Lakini ukiangalia ile Kamala alikuwa anashindana na Trump, alikuwa na mabilionea.
Yaani hana watu ambao wanaweza wakasimama nyuma yake na kumwambia sisi tunahitaji ukae pale.
Sasa lazima mwekee Trump kwa sababu ni trilioni mwenzao, kuna mission iweze kuzikamilisha. Ndio maana Trump ameshinda ule uchaguzi wa nini wa Marekani. Trump anasimamia hii mieleka, unakuta kina John Cena, kina nani. Trump ana wanja nyingi za zile mieleka.
Wanaita WW nini sio
Trump huyo. Kwa hiyo ndio maana ameweza kushinda uchaguzi, kuna mission ambayo wanaitaka itimilike mpaka kufikia 2027. Ndio maana rais wa Marekani na miaka 4 hii 2025, 26, 27, 28.
nini 6, 27, 28.
Mission hii itakuwa imekamilika, atakuja kukamilisha sasa ni Kamala. Yule mwanamke ndo atakuja kushinda uchaguzi ujao.
Uchaguzi ujao ni mwanamke,
Ndo atashinda yule Kamala. Kwa sababu Trump alishaandaliwa kwamba uchaguzi ashinde. Ili ilikuwa ni drama tu kama wanashindana, lakini Trump alikuwa ashaandaliwa uchaguzi huu lazima ashinde, akae kiongozi.
kwamba huyu ndio tunamhitaji akae kiongozi hapa.
Kwa hiyo ilikuwa hizo ni drama tu za watu wajue kinachoendelea ni nini.
Na hii
Kwa Trump alikuwa ni lazima ashinde uchaguzi, lakini Kamala Harris atashinda 2030. Na baada ya Trump kutoka, Kamala ndo atakuwa rais.
2030 baada atakuwa rais kama ambaye ni mwanamke.
Sasa ni mwanamke yule ambaye alikuwa anashindana na Trump. Kwa hiyo ilikuwa ni mission sasa hivi. Kwa Trump alikuwa ni lazima ashinde. Ilikuwa ni mchezo tu. Na mchezo huu ni vipi? Mchezo huu kwamba ni kuonyesha kwamba Marekani kuna demokrasia, kuna haki.
Kuna haki
Lakini ni mchezo.
ambao unaendelea.
Ili sisi ambao tuko huku tuamini kwamba Marekani, mpaka Marekani wana chaguzi huru. Lakini sasa kwa nini Trump amwandae Trump lazima awe mshindi? Amemwandaa Trump lazima ashinde. Kwa hiyo kwamba kuonyesha kwamba Trump anashindana na Kamala, na Kamala alijua kabisa mimi uchaguzi sishindi, ila mimi kwangu huko 2030.
Okay. Profesa, kuna kitu ambacho umekizungumza hususani kwa Donald Trump kuelekea katika haya madaraka ya United States of America.
Naam.
Yeye ndo anaenda kushika empire ya Marekani, si ndio?
Ndio.
Hii inanipa mashaka katika swali ambalo nitakuuliza hapa.
Naam.
Tumeona mataifa kadhaa ya huko duniani ambayo yameendelea yamekuwa yana ushindani na ushindani mkubwa zaidi ambao wanachokihitaji wao, na hii itakuwa ni madaraka makubwa, kila mtu anahitaji yeye ndo awe kingdom.
Naam. Naam.
Sawa.
Naam.
Ila tatizo sasa ambalo lipo linatupelekea mpaka sisi tuwe tuna mashaka ni hii migogoro yao inasababisha waingie mpaka katika vita, kama tulivyoona kutoka hapa Russia, Ukraine na Urusi wana vita, na isitoshe Donald naye anakwenda kukamata hayo madaraka.
Naam.
Hivi kuna kitu gani hapa ambacho kitaendelea? Na tayari ulishasema kuna mipango ambayo hawa mabilionia wenzie waliomuweka pale, kuna mission ambazo wanazihitaji. Hii haiwezi ikapelekea athari kubwa katika mataifa tofauti kama hayo?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba taifa la Amerika linataka liwe empire kubwa, yani limiliki dunia iwe katika mikono yake. Sasa na haiwezi ka dunia katika mikono yake pasina kwa kutumia mali ama fedha. Kwa hiyo Donald Trump ni mtu ambaye ni tilionea na nyuma yake wako matilionea kama kina Elon Musk. Kwa hiyo kitachoenda kutokea ni nini? Kitachoenda kutokea kwanza, Trump alikuwa hawezi kushinda katika uchaguzi, alafu sasa Waweze kuandaa zile misheni zao za kuweza kuitawala nini? Kuitawala dunia sasa, kwa sababu wana pesa.
Dunia.
Ndio maana mmesikia kwamba Elon Musk kachaguliwa katika wizara. Sasa washangaa, yani ghafla tu imekuwaje tena? Kwa hiyo ni mission ambayo ilikuwa ishatengenezwa, bwana mimi nikishinda wewe. Yaani umekaa chumbani tu, nikishinda utakuwa wizara fulani, wewe ukishinda utakuwa wizara fulani. Tunafanya mission hii na hii. Kwa hiyo iko tayari ishapangwa. Kwa hiyo katika bara la Afrika itapita changamoto kubwa sana. Bara la Afrika na Mashariki ya Kati.
Utapitia changamoto kubwa sana.
Kubwa sana, kubwa sana. Kwa sababu zipi? Ni kwa sababu hii ni misao uchaguzi wa Marekani wa Donald Trump ulikuwa ni mission, lazima awe yeye awe mshindi.
Yaani lazima yeye awe mtawala.
Ili kuna mission waje zikamilishe. Kwa hasa bara la Afrika kwanza itajaribiwa kwa maradhi. Unajua matilionia wengi wanatengeneza maradhi. Kwamba hebu tuone itakuwaje. Hebu tutupie Afrika tuone itakuwaje. Hebu Afrika tunataka tujaribu jambo letu fulani, hebu tuweke satellite pale. Vipi kama itamwagika sumu pote hata wakifa, hebu tujaribu.
Okay.
Au kama itadondoka hata wakifa tujaribu. Hebu sasa tujaribu vitu vyetu hivi. Kwa Afrika itakuwa ni sehemu ya testi sasa.
Yaani ndio sehemu ya kuja kufanya majaribio yao ambavyo wameviandaa.
Majaribio ya vitu vyao ambavyo matrilioni ya wale, kwa sababu wanataka kuichukua hii dunia. Kwa hiyo Afrika itakuwa katika wakati mgumu sana. Ndio maana nashangaa kwamba baada ya kuwa Donald Trump kuwa rais, wewe inafika wewe mtu pekee yake Donald Trump anamiliki kiwanda cha ndege.
Ni mtu mwenye fedha nyingi, yeye peke yake anamiliki, hakuna mshirika hapo,
Yaani kiwanda cha kutengeneza ndege peke yake. Yaani madege anapaa maboeing nini, Kwa hiyo ni watu ambao ni sasa inakuwaje yeye kaingia afu huyu Elon Musk tena.
hususan hizi satellite
Sasa sisi watu wengine huwa tuangaliage hizi siasa ambazo za midomo. Sisi tuangaliage siasa ya vitabu. Ndio inatuongoza.
siasa ya
Sisi hatuangaliage hizi siasa za hizi sijui za midomo. Sisi tuangalie siasa ya vitabu. Haya yote uchaguzi wa Marekani, taifa la Marekani, ya Asia, ndo Urusi, Mashariki, tunaangalia katika vitabu.
vitabu.
Kwa nini Trump? Trump ni Myahudi.
Trump ni Myahudi, asili ya Trump ni kutoka Uyahudini.
Ni Myahudi. Ni Myahudi typically. Elon Musk ni Myahudi. Wayahudi tambua wataka kutawala dunia. Elon Musk ni Myahudi. Hata ilipotokea vita ya pale Mashariki ya Kati Gaza, Elon Musk alienda kwa pole ndugu zake.
Hapa kidogo umeniacha mbali sana. Na ndugu mpenzi mtazamaji, sidhani kama ulikuwa unafahamu Trump anatokea katika asili ya taifa gani au ana asili ya ukabila gani. Tunasikia hapa kutoka kwa Profesa Kagusa, Trump ni Myahudi, Elon Musk ni Myahudi. Na hawa ni watu ambao tayari washakwenda kushika uongozi wa United States of America, ambayo mpaka sasa hivi ndo dola iliposimama hapo. Profesa, umegusia Wayahudi na Wayahudi wameelezwa vikali sana katika swala la kiimani.
Naam. Naam.
Kuna jambo hapo nina mashaka nalo.
Naam.
Kuna jambo nina mashaka nalo hususan juu ya uongozi ambao umeenda kushika empire sasa hivi ya United States of America.
Naam.
Lengo lao kubwa litakuwa lina faida nzuri kweli kwa sisi wa Afrika kwanza?
Mayahudi hata siku moja hawana mapenzi na mtu isipokuwa wanajipenda kwanza wenyewe.
Wao wenyewe
Wao wenyewe. Hiyo ndio silaha yao. Mayahudi wanaga historia ya kumpenda mtu mwingine isipokuwa wanajipenda wao wenyewe. Mayahudi. Tangu huko nyuma Mayahudi huwa wanapenda wenyewe kukaa wenyewe wenyewe. Sasa kwamba kuhusu Afrika nimesema itakuwa ni dampo la test ya kila aina ya jambo. Hawa Mayahudi, labda turudi nyuma kidogo. Hawa Mayahudi nguvu wameitoa wapi? Mayahudi si watu wenye power ya mabavu, ila Mayahudi wana power ya akili.
akili.
Sasa ni kina nani ambao wanawapa nguvu wa Mayahudi mpaka wao wawe na misuli?
Wana akili sana
Wao wanaweza. Kuna hawa viumbe wanaitwa Ajuja Majuja. Hao ndo wanawapa power Mayahudi.
bwana. Hao watu kila tukienda sehemu kwenye engo tofauti tunawakuta.
Hawezi kuwakosa. Huwezi kuwakosa Hajuja popote pale unapokwenda. Sasa kwa nini Hajuja na Majuja?
Kuna shida
Inshallah nitazungumzia darasa siku ijayo. Kwa nini Hajuja Majuja wanawapa power Mayahudi? Hao Mayahudi wanakuwa na viburi. Nyuma yao wapo Hajuja na Majuja. Kwa nini? Kwa sababu Hajuja na Majuja walikuwa wanatangia zamani wataka kutawala hii dunia. Sasa watatawala vipi? Anaweza kuizuia dunia isitawalike yani kipagani pagani ni Muislamu peke yake.
peke yake.
Sasa Myahudi ana siri za Uislamu. Wapi tukamate Uislamu? Sasa Uislamu si dini ya kuswali. Uislamu ni mfumo ambao kila mwanadamu unampenda.
Penda
Kila mwanadamu.
Yaani awe mpagani, awe mnani, Uislamu haumlazimishi mtu awe Muislamu.
Muislamu.
Ila Uislamu unataka kila mtu aishi maisha mazuri. Ndio Uislamu. Sasa Myahudi anaujua vizuri Uislamu kwa sababu utabomoa mambo yake. Sasa hana nguvu ya mabavu ila ana nguvu ya akili. Sasa yuko mtu mwenye nguvu ya mabavu.
Yaani wapo watu ambao wanaweza kumsaidia kwa kutumia physical.
Bwana. Sasa hawa nao wenye nguvu ya mabavu wanataka kuutawala ulimwengu. Ili waweze kutawala ulimwengu lazima washirikiane na Myahudi. Kwa sababu yeye ana asili ya Uislamu. Namna gani ya kudhibiti Uislamu tutawale ulimwengu?
Na ndo ile watu wanasema nyinyi wanawazuoni mnatupa aya inayosema kwamba hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka tufate mila zao.
Mpaka mfuate mila zao. Sasa hawa Mayahudi kwamba tunafuata mila zao, wapo wanawapa power, ndo Ajuj na Majuja, ndo wanawapa power hawa. Kwa hiyo unaona mabilionia wengi wa Marekani pale ama wa Europa ile, wengi ni Hajuja na Majuja. Inshallah darasa lijalo tutazungumzia hawa viumbe.
Sawa.
Kwa hiyo hawa ndio wanawapa power Mayahudi. Adolf Hitler aliwatesa sana. Adolf Hitler alikuwa ni Hajuja.
Mtu mwenye nguvu zake
Katika wale Majuja Majuja, makabila mawili, Adolf Hitler alikuwa ni Hajuja.
anatokea huko na
Aliwakamata, walikuwa hawako sawa na Waisraeli, aliwapiga sana Mayahudi. Baadaye Hajuja na Majuja wengine Waingereza wakaja kuunga ile nguvu ya Mayahudi. Lakini Adolf Hitler alikuwa amepishana nao mabwana, aliwachoma sana moto. Na alikuwa anachukua Adolf Hitler ambaye unajua kufanya kitu gani? Umeona Mayahudi walikuwa na akili, mimi najua kushona nguo, au wewe utakaa huko. Wewe unajua kufanya, mimi najua kutengeneza chuma, wewe kaa huko. Wale ambao wako wajua wanapigwa risasi. Kwa ni watu ambao wana uwezo wa akili lakini hawana uwezo wa kimabavu.
kwa hiyo hii sasa ndo imekuja kwa kina Elon Musk pamoja na hawa wa akili sana.
Wana uwezo wa akili. Kwa Donald Trump ni Myahudi, Elon Musk ni Myahudi. Na lengo la hawa ni kuitawala dunia, lakini hawawezi wenyewe kuitawala dunia mpaka hawa Wajuja na Majuja wawape nguvu. Unaona? Kwa Trump ilikuwa ni lazima aweze kupita ili mission hapo katikati zikamilike. Na utaona baadhi ya mambo yataibuka sana. Utaona baadhi ya mambo yataibuka sana. Ama Mashariki ya Kati tunaona kama vita itapoa hivi.
Kuna muda vita kati, ni kweli.
Kwa sababu unajua Trump ndo kasababisha vita vya Mashariki ya Kati. Trump 2017 mpaka kuja huku, yeye ndo alisaini mikataba mingi. Donald Trump ni Myahudi kabisa, typical. Ni Myahudi, bora hata Biden anaweza. Sasa Biden yeye ni Hajuji, sio Myahudi Biden.
Yeye ni mtu ambaye alikuwa anatumia sana nguvu kuliko akili.
Ni Hajuja Majuja yule Biden. Lakini Trump ni Myahudi. Kwa taifa la Marekani huwezi wewe kutawala kama sio Hajuja Majuja ama Myahudi.
Au
Hata Barack Obama ni Myahudi.
Obama huyu rais
Barack Obama ni Myahudi, mamake ni Myahudi.
mstaafu,
Mamake ni Myahudi. Wayahudi na nasaba yao wanafuata kwa mama, waangalii kwa baba. Si Kenya walisema tuna mwenzetu huyu kwa.
nasaba ya Uyahudi hayupo sasa.
Yule Myahudi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo Trump lazima alikuwa ashinde katika chaguzi ya Marekani, ni lazima, kwa sababu alikuwa kashaandaliwa, lazima huyo apite. Ilikuwa ni lazima. Kama alikuwa amewekwa kama ni kivuli tu kuonyesha kwamba yani ilikuwa ni kuruhusu tu bana, wewe tayari rais tu, wewe kwa rais.
Sasa
Lakini waliweka kama ni ionekane ni nchi ambayo ina demokrasia.
ni ile demokrasi ile ionekana kwamba inafuata.
Sasa tuende huko Ukraine, umesema itakuwaje?
Nilikuwa nataka nifahamu
Trump ataonekana kama ni mtu mwema. Ataenda mpaka Urusi.
kwa Urusi
Atatembea duniani. Ndio maana sasa anamleta Elon Musk sasa. Maana anataka sasa Afrika iwe. Ndio sasa tunashangaa hizi nchi ya Amerika kwa nini sana inashirikiana sana nchi za Ulaya, marafiki zao sana.
za Ulaya sana,
Hao ni ndugu.
yaani ni watu ambao wanajua
Sasa tunarudi kwenye maandiko. Tunarudi kwenye nini?
maandiko,
Kwenye maandiko. Ndio utajuaje hawa ni ndugu ama ni vipi? Zulkarnaini alivyofukuza Hajuja Majuja katika milima ya Kamkasas pale, wakatoka pale katika milima wakaingia katika nchi za Ulaya. Hajuja Majuja, Waingereza, Wajerumani, hao ndio Hajuja Majuja, Wafaransa, wote ni kabila moja. Isipokuwa sasa wewe utaka Ufaransa, wewe utaka Italy, wewe utaka Uingereza.
watabaki pale pale.
Wote lakini hao. Alafu sasa tunataka kutanua empire yetu, ndio akaenda kule Amerika kufanya vita, wakatanua na empire yao kina George Washington akawa marais pale, wakatawala vitu kama hivyo.
Hii kukamilisha dhamira yao ya kutaka kuitawala dunia, walianzia Uingereza na alafu baada ya hapo watatanua wigo zao, hususan waingia Amerika, Afrika na vitu vingine.
Wao walikuwa wanataka kutawala dunia nzima mpaka huku Russia. Ndio maana Zulkarnaini aliweza kuwapiga mabwana. Kwa sasa Na ile sehemu ambayo walipopiga Dhulkarnaini, hii ni milima ambayo ipo katika sehemu ya Georgia. Hii milima inaitwa Caucasus Mountain. Ndio walikuwa hawa Ajuja. Unajua kipindi kile hakuna ndege, hakuna maroketi. Kwa hiyo walikuwa wanapandisha ule mlima kwa miguu kuteremka kuingia Russia kuweza kupigana na wale raia wa pale. Hawa raia hao walikuwa hawana nguvu. Hawa Hajuja Majuja walikuwa na nguvu kubwa sana ya kivita, ya silaha. Ni kwa wajuzi sana kutengeneza silaha. Ndio maana Dhulkarnaini akawaambia hawa watu hawa walikuwa wanataka kuomba msaada, akamwambia leteni chuma na shaba, niwafundishe kutengeneza silaha tuwapige hawa.
Profesa, mimi nadhani hichi kisa cha Yajuj wa Majuj mpaka kufikia hapo tutakitengenezea muda.
Naam. Naam.
Nataka tumwangalie huyu Trump kwa sababu kwa namna moja ama nyingine imekuwa si mazoea kwa viongozi kutoka madarakani na alafu akaja tena akagombania akarudi.
Naam. Akarudi tena. Naam.
Na ushaeleza kwamba hii ni mission tu ambayo yeye ni Myahudi, ana Wayahudi kadhaa ambao wako nyuma yake na ni mabilionea wakubwa tu, wana mipango yao.
Naam.
Sasa katika hii mipango yao najaribu kuvuta taswira kuhusiana na mataifa mengine ambayo yameendelea, ukiangalia kama hiyo Ukraini pamoja na Urusi na huku Korea kwa bwana mkubwa Kiduku. Hii naona kama vile haitokaa vizuri katika ile demokrasi ambayo inazungumziwa. Sana sana itaenda kuleta ugomvi ambao ukasababisha dunia tukaelekea sehemu mbaya zaidi, tukajikuta mpaka sisi tunaingizwa katika vitu ambavyo hatuvifahamu. Haiwezi kufikia huko kwenye masuala hayo ya mapigano mapigano, sababu ndio wana misheni zao hao.
Unajua walikaa kwanza, walikaa chini, wale matilionea wa Marekani walikaa chini. Nani wa kumweka mbele katika uchaguzi huu wa sasa hivi ambaye atakuwa inspire kwa watu, kwamba sio kwamba walikopo watu hamna, watu wapo, lakini wakisema utakuwa utakuwa mgeni, watu utaanza tena sera tena mpya, utakuwa utakuwa mgeni, tumrudisheni kwanza Trump huyu huyu.
Watu wapo
Sio kama hakuna, lakini sasa tukaweka ni wageni tena, watakuwa wapya tena, wataanza. Lakini Trump ni mwenyeji, kashazoeleka, kwa hiyo kitakuwa ni rahisi sana watu kufanya nini?
kashazoeleka sera zake kumpokea.
Sasa unajiuliza kwa nini walikosekana watu mpaka Trump arudie tena? Kwa akasema hapana, hatuwezi. Kwani Elon Musk, hata Elon Musk si bilionea wa kugombania?
Yes, ange uwezo pia wa kugombania. Kwa nini sasa kugombania yeye akawa Trump?
Kwa nini sasa akawa Trump? Maana Elon Musk ni bilionea kuliko hata huyo Trump.
Hata Trump
Sasa kwa nini kawa yeye? Kwa sababu yeye alikuwa tayari, yeye tayari ashapita kwenye urais, kwa ana ushawishi wa watu wengi, watu watamuelewa. Unaona? Na kwa Kamala Harris alikuwa kama ni kivuli. Sasa umesema habari ya vita itakuwaje? Hapa katikati utaona mambo yatapoa. Lakini ndio inasukwa sasa mipango mikubwa ya hatari.
mipango mikubwa zaidi ya hiyo
Ndio inasukwa mipango mikubwa ya hatari.
ya hatari zaidi
Lakini vitu vingi vitapoa. Vitu vingi vitafanya utaona, lakini ndio inasukwa mipango migumu mno ya kuweza kuitawala dunia.
vitapoa,
Yani inasukwa. Atakuja sasa vita itapamba wapi? Vita itapamba pale Kamala Harris atapokuwa rais.
ndio itapokuja kupanda
Sasa watu wanakuja kushtuka, kumbe huko mipango ilikuwa ishasukwa na Donald Trump na timu yake. Lakini sasa watastopisha kwanza vita kwanza, ili muone yeye ni mwema. Unajua mtu anaweza akakupiga kupaa, anajificha, alafu sasa kuja kwa anakuuliza, huyu jamaa mwema, kumbe ndio yule amekutungua.
sahihi.
Sasa kwa hiyo katika uongozi wa Donald Trump utaona vitu vingi kama vimepoa, wote sasa hivi usiona, utaona kama sasa vitu vinaenda kupoa poa poa poa, vitu vinaenda kupoa poa, vinaenda kupoa poa.
Vimekaa vimetulia, mambo yameenda vizuri kabisa. Hivi ni kimya sana, vitu vingi sana viko chini sana.
Sasa wao ndio wamesuka hiyo mipango. Sasa wanapoza nini? Ili waweze kusuka mipango mikubwa zaidi ya kuja kuitawala hii dunia. Kwa sababu wenyewe wanasema kufikia 2030 ndio watakuwa wamekamilisha New World Order.
World Order
Sasa kama 2030 watakuwa washakamilisha New World Order, angalia Trump anatoka lini kwenye madaraka? 2020 ngapi?
28
28. 29 hapa anakuwa Kamala Harris na 30. Kwa nani aliyosuka sasa mipango?
ni bila shaka ni wao ambao wamekaa chini na wakayajenga hiyo
Trump. Kwa ni Trump ndio atasuka mipango yote ya kuja kukamilisha ajenda za 2030.
mipango.
Kwa hiyo atakuja sasa kupiga muhuri ni nani? Ni Kamala. Sasa hapa ndo vita vitakuwa vimepamba moto. Wakati huu mnakuja kushtuka tayari mshakontroliwa zamani. Yaani mfano mtu anakutega hapa na nduano, alafu baadaye anakuja kupiga, unashtuka kumbe tayari unajishtuka ushanaswa.
Kila kitu kipo
Kumbe nilikuwa nishaekwa huku mguu, hauendi mbele ya kwenda.
na huna sehemu ya kwenda.
Kwa hiyo sasa nini nilisema Afrika itapitia kwamba na sio watu wa Afrika nchi za Mashariki ya Kati, yani nchi za Kiarabu hizi na Afrika, kwamba vitu vitapoa, lakini ndo mipango ya kuisuka kuweza kuitawala dunia. Watakuja kushtuka kama mfano maradhi mengi, maradhi, na kwamba hii machafuko yatavyokuwa makubwa, yatavyosuka machafuko yatakuwa makubwa,
Itakuwa ni mengi sana kama tulivyoshuhudia corona, sijui lazima ushuke
uchumi utashuka. Sasa hapa sasa hivi kuna vitu vinasukwa na timu ya Donald Trump, kwa maana kwamba sasa tunataka kunyanyua uchumi, tunataka kunyanyua nchi za Afrika bili zifanye zinyanyuke.
kunyanyua uchumi, zinyanyuke kiuchumi.
Hapo ataonekana mwema, sio mwema?
Hapo lazima aonekane mwema, kwa sababu wanawekeza vitu vikubwa sana katika mataifa yetu ambayo
Ni mwema. Naam. Umeona kama Elon Musk anakuja na nini, sasa ataonekana ni ndio.
ni mtu mwema sana,
Sisi tunaangalia masuala maandiko. Kwa watu watazamaji wanatazama kwanza waelewe. Sisi hatuna chuki na mtu wala ni hapana. Sisi tunatazama maandiko. Sasa vipi? Sasa kwa maana Trump atakuja kunyanyua, anataka kunyanyua uchumi, awekeze katika nchi za Afrika. Awafanyeje? Awanyanyue.
awanyanyue.
Lakini ajenda itakuja, utaambiwa bwana, sasa kwa sababu nyie mnaabudu sana bwana, kila siku mnapoteza nguvu kazi, kwa nini sio siku moja kuabudu?
Mpango wa kwanza utaanzia hapo kwenda kuwa imani kwa watu
Kwa sababu tunataka tuwekeze uchumi tunyanyue. Sasa nyie masaa 24 mnakwenda msikitini, mnakwenda kanisani kila siku. Kwa nini tusiweke siku moja kuabudu huku muda wote tufanye kazi?
ili nchi ipate kunyanyuka kiuchumi.
Kunyanyuka kiuchumi.
Hawa ni watu ambao wanatumia akili sana, na
Kwa nini tusiweke siku moja kila siku? Sasa watu wawekezaji wa Marekani wamekuja bwana hapa, wakina Elon Musk, wakina Donald Trump, rais wa Marekani, wamekuja atakunyanyua uchumi unyanyuke Afrika.
ukiangalia ni watu wakubwa wamekuja kuweka,
Sasa hii kila siku nyinyi mnakwenda katika nyumba za ibada, nguvu kazi mnapoteza. Tuchague siku moja tu, Ijumaa tu, Jumapili tu.
kama Ijumaa ni Ijumaa, kama ni Jumapili Jumapili.
Kwa hiyo wote watu wote itabidi waabudu siku moja. Sasa ndio maana watu wengi, watazamaji watuelewe, ama mtazamaji atuelewe kwamba sisi tunaongea mambo ya kwenye vitabu, kwa sababu haya yote wao wote haya kina Donald Trump haya, wao wanafuata wenyewe vitabu vinavyowaambia, ndio wanafanya, wanafanikiwa.
Ni masuala hivi ni vita vya imani.
Kwa na sisi inabidi tuangalie vitabu vinatuambiaje kuhusu wao, kwa sababu na wao wenyewe wameelezewa vitabu.
Katika hivyo hivyo vitabu
Kwa sababu Allah anaeleza katika Sura Bakara, anasema hakika ya Sulemani hajakufuru isipokuwa mashetani ndio amekufuru.
walikufuru,
Sasa hapa Allah alikuwa anazungumza kina nani? Alikuwa anazungumza Freemason.
ambavyo ni vyama vipo ulimwenguni mpaka sasa tunaendelea.
Kwa sababu hao Freemason wao wanasema huu Freemason ametoka Sulemani. Kwa Allah katika ile aya alikuwa anazungumzia habari za Freemason. Nyie Freemason mnasema huu shetani wenu mmetoa kwa Sulemani.
Nabii Suleiman.
Sulemani hakukufuru. Kwa sisi tunaangalia maandiko haya mambo sisi ya dunia nzima yanakwenda kwa mujibu wa maandiko. Sasa leo mtu anakuambia mambo sizungumze masuala ya kiimani kidini. Haiwezekani.
Na wapi sasa tutapata elimu kama hatujarudi katika masuala ya kiimani?
Hatuwezi sehemu yoyote, kwa sababu sisi Allah ndio katuumba alafu akatufunulia sasa na kuja kutokea. Kwa hakuna alotufunulia isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Na kama mwanzo alivyosema kwamba kwa nini? Ni kwa sababu Mayahudi wanajua nani wa kumdhibiti. Nani wa kumdhibiti? Na ni Muislamu. Muislamu ndio kumdhibiti kwa sababu yeye ndio mwisho kupewa kitabu ambacho kinamueleza kweli yake. Yeye Muislamu. Kwa hiyo mabilionea hawa na matilionea hawa katika sasa 2030 huko ndo atatokea machafuko, lakini hapa sasa hivi ni maandalizi,
Yaani hapa ndo watu wanasuka mipango, lakini baada ya mipango kukamilika, practical ambayo inaenda kutokea ni 2030.
mipango na 30. Sasa atapotokea machafuko haya, machafuko nayo yanayasababisha ili waweze kuikamata dunia. Yaani watavyosababisha machafuko hawa hawa watakuja kusema sasa dunia ipo katika machafuko, dunia ipo katika maradhi.
Alikuwa maradhi hayo wao ndo wana maktaba au maabara za kuzalisha yale maradhi,
No, mabilioni yao wameyaleta, dunia ipo katika maradhi. Sasa jamani, watu wanakufa, hebu tutulieni kwanza, uchumi utaporomoka. Nani ataporomosha uchumi? Ni wao matilionea.
ni wao wenyewe. Alikuwa sera yao ya kwanza ni kunyanyua uchumi, kumbe lengo lao ni kutusogeza karibu yao, watumiliki na alafu wajue ni nini wanatuendesha vipi.
Uchumi watumiliki. Wewe jiulize, uchumi unaporomoka vipi?
Uchumi ni katika mataifa, uchumi kuporomoka ni kitu kizito sana, kwa sababu rasilimali za taifa zipo.
Sasa wao ndo wanaandaa sasa. Kwa hiyo lazima Trump alikopo pale, lazima ashinde ule uchaguzi, lazima ilikuwa Trump, hakuna yeyote.
Kwa matokeo haya na uchambuzi huu Profesa, yatosheleza kudhihirisha kwamba ni kweli hawa jamaa wana uhitaji huo wa kuikamata dunia ili waicontrol vile wanavyoweza.
Naam. Naam.
Kitu kikubwa ambacho ninachojiuliza, Kwa sababu vita ya kwanza wanaelekeza katika imani, hususani wanapiga vita swala zima la Uislamu.
Naam.
Na katika kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusiana na Urusi ambao tayari wao watashikamana sana na Waislamu kwa sababu wao ni watu ambao walisaidiwa na Dhulqarnain, si ndivyo?
Naam. Naam. Naam.
Hii haitoleta uhasama mkubwa zaidi kiasi ambacho hivi vita vikapamba moto, kwa sababu Waislamu tuseme ndo wanazidiwa kinguvu, lakini Urusi ndio mtu ambaye atawapa nini company tunasema, au mtu ambaye ataenda kuwashika mkono na kuwazidishia nguvu ya mapambano juu ya hawa Mayahudi na Manaswara ambao wanaohitaji kuimiliki dunia.
Naam. Naam.
Tunazungumzia labda Trump pamoja na wakina Elon Musk na mabilionea wengine ambao wako